What do you call a hunter that has no nose?
I don't know.
Nobody knows.
That's so dumb. Do you know you have to knock the fridge before opening the door?
Why so?
Because there's a salad dressing.
Welcome back to another episode of It's Your Girl Hindu and Other Stories from your lovely host Hindu Hussein. Musijali, assalamu alaikum guys, it's your girl Hindu hapa, najua nyote mwangojea hiyo. Anyways, on to today's episode, wajua tuko episode 2 on hiyo historical event, yani history yetu in line with Ramadhan. How has Somalia and Lamu coexisted in these times, eh? Sisi na wao tumeexist vipi sasa? Wajua nikisema tu mimi mutachoka na sauti yangu. Joining me today is a friend, a sister, someone I share very like zile bonds zile ambao huwezi sema kwa kamera. Anyway, atajitambulisha yeye, atajieleza vizuri na atatueleza her perspective on how this thing is. Ona, wajua ukipata tu perspective ya mtu mmoja huwa si nzuri. Ukitaka kufanya hizi stories, make sure stories ni from a lot of other people. Enjoy the rest of the show as our guest joins us. Fatma, karibu.
Thank you.
Tutazungumza mengi inshallah. So enjoy the rest of the show, guys. So on this episode we are lucky to have Fatma in our premises. Karibu Fatma. Sis, jitambulishe. Wajua nimekupea yaitwaje mawe mingi. Jitambulishe, who are you?
Okay. Kwa majina naitwa Fatma. Mimi ni petroleum and natural gas engineer na pia ni founder of a social enterprise. We make and sell genuine leather bags, accessories and indigenous shoes in efforts to combat plastic pollution, practice circularity and empower local communities.
Okay, that's good. Sasa mtu ambao haelewi hayo maneno yote ulioeleza, ha?
Yo, hicho Kiswahili.
Ha? Yani tu tueleze in like yani yaitwaje, ipunguze.
Kwa lugha okay.
Yani okay, don't reduce yourself, like make it understandable.
Understandable.
Yani mtu yoyote aweza elewa.
So, mimi ni engineer wa petroleum and natural gas na pia ni mwanabiashara ambao nimefungua shirika biashara ambao inazunguka kutengeneza impact, social impact for our local communities, especially people from low income backgrounds ambao backgrounds zao si za kitajiri, si za kifahari na pia mazingira yetu.
Ehe. Okay.
Sasa tunafanya hivyo kwa kutumia genuine leather.
Okay. Okay.
Ngozi ni kitu ambao ni taka kusema kweli, hakuna mwenye kufuga ng'ombe kwa sababu ataka ngozi.
Ya kangozi, true.
Hiyo ni kitu ambayo huwa inatupwa.
Ni aidha maziwa ama nyama.
Ehe. Sasa hiyo baada hiyo ukishamchinja ng'ombe ashamaliza kutoa maziwa, ile ngozi yake tunaichukua, tunafanya value addition, tunatengeneza genuine leather bags.
Okay.
Sasa bags, accessories kama belts, shoes zile za kiasili viatu vya shanga na pia za makubadhi yaitwa makubadhi ya sio.
Oh. Oh, okay, nice.
Sasa uona vitu hivi tunatumia katika maisha yetu kila siku, na cha kusikitisha ni ambavyo tunavitumia ni za plastiki, haziishi kwa muda mrefu, kitu kidogo zishaharibika.
Kweli. Na pia haitwaje, it's not biodegradable plastic.
Sasa yes, sasa sisi tunataka kutumia hii kitu natural ambao ni taka kuzuia taka za plastiki.
Yakaa. Okay.
Sasa manake begi tunavaa kama hii ni hapa, mimi naivaa
Ah, hodari we.
kujimarket dada.
No, it's good, it's good, yeah.
Yeah.
I like
So yani hiyo ni in efforts kufanya hivyo.
Okay.
Tunafanya in sustainable ways, hatuachi sumu ile toxic residues, yes.
Okay.
Na ni hiyo circular economy, hiyo ni mtindo ambao wazee wetu walikuwa wana practice kwa miaka na mikaka, lakini sasa
Yeah. True, by the way. Sasa kumepatikana a cheaper way ndo watu. Yeah. So another question, wewe ni Waamu manake like ama si wa huku ama how do you locate your roots back Lamu vipi aje yani?
mimi wazazi wangu ni watu wa Matondoni, kuku
Island hii yetu.
huko bin hum hum.
Waumu humu wewe. Huna bande.
Sina wande.
Okay, that's good. Ni vizuri like I needed a young Yani mwanamke ambao yuaelewa history yake, msichana.
Mwanamke basi msichana dada.
Haya basi, mwanamke, a lady, like I needed someone ambao wajua hizi most of these conversations huwa hatuko sisi wanawake, mara nyingi huwa tuko behind the scene, twapika chai twaleta, but it's good nimepata mmoja ambao wewe nimeweza kukuconvince na ukaja, na wajua, na wengine ukiwaambia njooni nitakuweka YouTube huwa hawataki ujira, unaenda ndo kutuzanya ule hakuna kuzanyana.
A lady. True. Hujera. Ah, kuna kujera.
Can you elaborate on some key historical events that have had a significant impact on the identity of the border area during Ramadan?
Okay.
Maswali marefu.
Sana tena, sana tena. Na kidhungu pia chinki.
Uzuri ulienda skuli, kwa hata kama nkuibaiba.
Tulienda Kengeleni, alhamdulillah. Sasa a key historical event, sitaki kusema yani ni ikae ni negative, lakini hiyo ni kitu ambao nakumbuka.
Yeah. Okay.
Mimi nimezaliwa Malindi, nikaleleka Malindi, but wazazi wangu ni wa huku Matondoni. Sasa nakumbuka kulikuwa na wakati hiyo mambo ya ugaidi ilivyoanza, kuliletwa kama warning, yani ukawa wakati wa Ramadhani kule Malindi kwa sambaa vikaratasi, yani warning, si twa attack hapa, twa attack hapa.
Oh. Oh.
Sasa kwa miaka yani ilikuwa kila Ramadhani ikija sisi hofu, maanake hujui kutagongwa wapi wala kutagongwa wapi.
Hofu ya.
Ilikuwa mara wakisema Nakumatt, mara wakisema kasino. Sasa ilikuwa ni kitu ambayo, yeah, that is a key historical thing ambayo ilitokea, nakumbuka.
Yani hofu wakumbuka. Okay. Na pia ikawa yani ukienda mahali mtu wakuona wewe you are among wale watu ambao wale, ama wewe haikukutokea hiyo?
Kusema kweli, kwa upande wa Malindi, ile town watu wengi ni Waswahili, watu wengi ni Waislamu, na wale Wagiriama walioko kule tumeketi kwa muda mrefu pamoja mpaka ikawa waita wazomba, kumaanisha wajomba, yani hao Waislamu wajomba wetu. Sasa hatukuwa na ile mzozano, lakini ilikuwa ili affect sana kimpango wa tourism.
Okay.
Malindi ilikuwa ina basically the economy ilikuwa ni tourism, lakini unfortunately kwa sababu ya hizo vitu yani wazungu wakakimbia sana.
Oh. Wazungu walikimbia. Okay. Yeah, it makes sense. Now, how do these historical events influence the way people in the region observe Ramadan today? Sasa sahi after hizo vikaratasi tuseme kwanza hizo vikaratasi bado vatolewa Malindi, yalikuisha.
Alhamdulillah, hazitolewi, yaliisha.
Sasa how does hizo impact sahi, like how have they influenced ama imechange Malindi ama vipi in your own words?
Kusema kweli, ilizidisha ibada. Watu waliogopa kufa, watu waliogopa kwenda Nakumatt wakabaki majumbani.
Oh, okay. Watu wakamamao na uradi tu, astaghfirullah, soba itaje ile ashhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah.
Kabisa ikawa hawatoki, waketi majumbani wakiomba Mungu.
Okay.
Sasa walisaidia upande huo, lakini upande wa kiuchumi, upande wengine yani ilianguka.
Ilianguka. Okay.
Yes. But yeah, alhamdulillah, lakini hii yote ilikuwa ni hata hatudhani kama ilikuwa ni hao watu ambao tunawadhania wala ni vipi.
So that's yeah.
Ilikuwa maybe hata ni watoto tu wanachezea watu shere. Maanake there is no way mpaka sasa hawajakuwa attacked.
Yeah.
Yani alhamdulillah zimepungua.
Yani ikaisha, alhamdulillah.
Haijawahi kabisa Malindi kugongwa ninavyojua mimi.
Alhamdulillah.
Sijui kama watu waligongwa baadaye wala sikujua.
True.
Mungu atuhifadhi.
Sasa, could you share any specific tradition or customs that are unique to the region during the sacred month of Ramadan? Either Malindi ama Lamu.
Ile the unique tradition ambayo naona iko kwa huko hata si ni Malindi, Lamu, pia Mombasa. Na hata na hakika pia upande wa Somalia ni the night life.
Okay.
Huku wa siku za Ramadhani ndo watu wenyewe ile kwenda tarawehe, kisha mwenda kupiga chai, kahawa, ile kutangamana, watu kucheza boli.
Watu kucheza boli, boys maybe.
Ya kuna hizi programs nyingi za kuleta community pamoja, and I feel like ni kitu ambao it is cherished all along the coast, not just Kenyan coast, but mpaka East African coast, from Somalia to Tanzania.
The East Coast of Africa, yeah, the whole, yeah.
And yes, hiyo ni kitu that is very unique, That napenda.
Tungazija to, yeah, nimekupata. Umeiona.
Yeah.
Na with Somalia mtu aweza sema haujaenda. Do you see it on social media ama where do you see it kuwa they also have a nightlife?
I see it on social media na pia my friends. I have, yani I got the opportunity nikasoma hata one of my housemates nilipokuwa university was a Somali girl.
Oh, from Somalia.
No, actually ilikuwa ni from Nairobi, lakini she had a lot of family huko na pia we interacted with a number of Somalis from Somalia huko university.
From Somalia, yeah. Yeah, by the way, same with me.
Yeah.
Naona nightlife yao, they have games kama tu sisi tuko na keram, yeah.
Yeah. Hata Keram. Yeah.
Wao wako na zao pia wana, oh, like hiyo kulosema kwenda kutafuta nguo za Eid, such things, kuchora hina kwa wasichana.
Very, very similar.
Nini similar to.
We are more similar than different.
How have these tradition evolved over time and are there any that remained unchanged?
How they have evolved, I think kama kule upande za Malindi huku watu wameanza kuweka na mataa. Zamani it used to be fun but ghettoish.
Ilikuwa ni moonlight dinners, candle dinners, zile zaitwaje koroboto.
Ehe, kighetto ghetto kidogo. Kina kandili na kandili zile.
Elewa jua koroboto wewe zile.
Najua ile ya kikopo.
Yeah.
Haya jamani.
Mbona wale rich kids wajitia hawaelewi. Waona ukiona ile, waona kwa witchcraft, kwa mchawi huko.
Ah. Basi wote ilikuwa mababu zetu wote. Na wao pia, maana kila mtu anatumia hizo cha ile ya makopo na koroboto, si
Astaghfirullah. Koroboto, yeah, true.
wote basi walikuwa wacha.
Okay, so sorry, tradition gani zimebakia na tradition gani zime evolve?
The tradition of just going out, hiyo kwenda kununua hiyo, it's still there. The only hiyo mambo za evolving iliyotokea ni hiyo kukua kuifanya aesthetics hiyo.
Kuna light na hii social media pia
Ehe, social media kutengeneza hiyo craze around it, matata looking fancy fancy.
imekuwa hyped, but I feel like kama Ramadhan, kama Taraweh, most of the East Coast ni influenced by Muslims.
Yes.
Sawa. Sasa kama tuseme Taraweh ni kitu yani haiwezi badilika. Every Ramadhan lazima watu waende wakaswali, kama ile kuinuka ile ya the last 10 days ile, like I feel like hiyo haijabadilika according to me, like sikuwa hizo days, lakini I feel like siku hizi, na pia good thing with that is siku hizi imekuwa watu wengi waenda.
Yeah. Yes. Tahajjud. It's true. Yeah, haijabadilika.
Zamani ukisikiza stori za mabibi zetu walikuwa hawaruhusiwi kwenda misikitini, kitu kama hivyo, ushaona. Lakini with sahii kila mtu yuataka kwenda, you get, mtu yuwaona impact zake, yuwaona uzuri wa kwenda tahajjud, wacha niende mimi mwenyewe nijisomee mimi mwenyewe kuliko nimwatie mtu ati "Ah, ustadhi ntilie nami dua."
Mtu.
Ah, tumeamua eh.
Mimi wajua mjomba kasema nini? Kamwambia niombe dua. Mungu aniteta na wewe ama wewe ndio unateta na Mungu?
True, by the way.
Kweli kila mtu ajiombee.
We need to, wewe mwenyewe jiombee, muombee na mwenzako, lakini
Mungu hajateta na wewe. Na wewe hujateta naye.
yeah, true. So zimebadilika wewe, to you the ones that have changed ama ku evolve ni hii ku incorporate technology to hizi maisha yetu sasa, kama kupika pia chakula siku hizi kuna YouTube channels nyingi ya kuonesha how to prepare Ramadhan food preps. Yani kama sambusa ushazifunga waziweka kwa fridge, ili siku wataka kufungua mwadhini nkutoa tu.
Utaandaa Hindu.
Usijali utakula. Ona huyu.
Sikia. Kuna unasema hiyo chakula ndo nakumbuka zamani ilikuwa mkienda tarawehe mwanzo. Ile baada ya isha mwenda tarawehe kisha mwenda kuangalia family mwala bembe. Sasa hii bembe watu walikuwa wakaenda kula kwa family kisha ndo mwatoka kwenda kunini, lakini
Oh, ni kama dessert.
siku hizi watu leo wakitoka tarawehe waenda kabisa madukani kisha wapita mahoteli. Zamani ilikuwa mwenda
Ulikuwa kuendeana.
twaja bembe kwenu mwala vitamu tamu hiyo makastadi mapodini, lakini hiyo ndo nimeona change.
Okay. In what ways do these customs reflect the cultural heritage of the border area?
Hiyo I would say that it shows that we are one.
By the way, we are same same but different.
Yeah. We are same same but different.
But different. By the way, ushawahi kwenda mahali mtu akafikiri wewe ni another tribe ambayo ni along the East Coast?
Yeah.
This is like si question ya hizi. Just asking. Like ushawahi kwenda mahali mtu akakuona kwamba ah, ufanana na watu wa Ngazija, or ah, ufanana na Watanzania. Okay, maybe Tanzania ni too karibu.
Close.
Mimi nimekuwa confused na Wasomali all my life. So it's Wasomali, the Fulanis, like the people along the coast.
Yeah.
So have you had that experience?
Mimi naambiwa watu wengine wa visiwani, watu wengine naambiwa watu wa Pemba, like mtu haniambii wafanana na watu fulani, lakini akwambia ah, wafanana na mtu mmoja namjua. Kama hivi leo hivi sasa, kuna mtu anaambia wafanana sijui na mtoto wa nani yu akiti Rasini, sijui ni Tundwa. Sasa hata sina any blood relative huko, I don't think yani niliwahi fika huko ama wazee wangu.
Lakini you get that.
Yani naambia ufanana na fulani yuko huko, ama mtu mwingine anaambia mtu wa Kisauni sijui, yani just randomly but not necessarily like a tribe.
Oh, oh. Oh, haupeleki kwa tribe.
Sipeleki kwa tribe,
Mimi nakwambia watu waniongelesha na hiyo tribe, hata Kisomali at least hiyo nitasema inaeleweka.
ni Somali. Wale.
When I was in uni, people used to talk to me in Fulani, ile ya Nigeria. Sasa mi nawaangalia naambia, jamani, haya wazazi wangu walifikaje huko?
So mi nilivyokuwa uni, watu walikuwa wengine wakija wakifikiri like I'm just pure Arab, wengine wakifikiri ni Waturuki, not East African Coast.
Yeah.
Mi ilikuwa ni hizo, kwa sababu ile kwetu watu walichanganya sana, but
Oh, oh, yeah. Yeah. So, okay, back to the question. In what ways do these customs reflect the cultural heritage of the border area?
hiyo ndio nimesema the similarity and unity, like we should be one because we are actually one.
Like, oh, in terms of food pia, imagine kama the Somalis have baris.
Yeah.
Baris ni wali wao.
Right.
Ukiila the wali is similar to mandi ya Yemen, is kinda similar to pilau yetu.
To pilau.
It's yani vyakula, yeah.
It's basically, mimi in my opinion naona when people were trading and coming along with each other, hiyo getting along with each other, sorry, ilikuwa wakifika tuseme Lamu watapenda tuseme hivi mandi, lakini watangaza zile bizari walionazo wai customize to what they like, but it's basically like the same concept.
Exactly walizonazo wao. Yeah. Because baris without banana is not baris.
Sawa, Msomali.
Sawa. Are there any particular rituals or practices associated with Ramadhan in this region that are different from those observed in other parts of the world? Kitu kama maybe waweza ukawa umenotice
It's something that is different.
from the rest of the world.
Maybe Bembe.
Yeah.
I think maybe Bembe is something that is unique to us. Watu wengi they don't even know what is Bembe.
Yeah. So what is bembe?
Okay, Bembe ni after iftar mnaenda mnakula, mshakula ile mmeshiba, mnaenda kuswali tarawih, you come back isha. Na hiyo during that time you visit each other's families, friends, and you're served desserts.
Yeah.
Like that's like basically it.
Oh.
So kwa nyumbani mkila iftari huwa hakuna dessert iliyopikwa ambao mnakula at that time. Mnakula kir or others ambazo ni za kiasili.
Faluda, podini,
Kina faluda, kina matobosha, malalande, hizo.
malalandi, ya mkate wa kutetema from pate, hoho za chundwa.
Ehe, hayo. Sasa mambo kama ehe, sasa vitu kama hivyo ndo wazasaviwa bembe. It's like a dessert but a few hours after iftar. And normally unakula ukienda kuvisit.
Yeah.
Nkija kwenu mtanipatia hiyo bembe. Or watu wanalikana bembe instead of iftar hivyo.
Yeah. Yeah. Na there is another tradition niliona Tunisia. Tunisia, mwanamume you are after Ramadhan, end of Ramadhan, twaenda Eid, mwanamume yuamnunulia mkewe dhahabu kumshukuru, ah, mimi nakwambia nenda zangu Tunisia.
Niambie dhahabu santa. Kuzengea watu Tunisia sasa. Jamani tunulie dhahabu ama tuenda Tunisia?
Twende zetu na weke turai watu misha kwenda
Meze kusikilia hiya.
ya ndao zangu mimi. Kisha, how do people in the community pass down this tradition to younger generation?
Mi naona because tukienda hizi tukifanya these activities most of the times during Ramadhan huwa tuko na watoto wetu.
Okay.
Watu they have their kids, they have their younger siblings, huwa ndo mwatoka pamoja mwenda, yani so naturally they enjoy it and they would subconsciously practice it and want to pass it down.
True.
Yeah. Sasa that is what is concerning about hii bembe.
The fact that hatufanyi sana, yeah, so watu wengi they don't even know, they don't, yeah, hao watoto hawajui na
Yeah, tufanyi tena siku hizi. Hata hawajui. True. Ama they prefer ice creams than hizi malalande tuseme, matobosha.
faluda.
Yeah. You are making sense. Na pia what's your advice on, wajua kama misikitini, mimi there is a Turkish proverb before niseme. What's your view on watoto kwenda msikitini kuswali, watoto wadogo kwenda kuswali tarawih with the noise they create?
Maybe I've heard about like the proverb and all. It's basically if the mosque is not loud, you should be worried about the next generation.
Okay, it says iseme. Wasema if the mosque is not loud with it's not filled with children's noises, be wary of the next generation.
That's true.
Yeah, that's true. So huku maustadhi wetu ukiwa wafanya fujo mwatolewa, ama watoto nyamazeni. Sasa watoto wachukia kwenda huko tarawih.
Ama wacha huyu ustadhi.
Sasa
Na wacha ya huyo ustadhi, baba mwenyewe mtoto akitaka kumfata, ah, mwate naye atanisumbua, mwate asinifate. Sasa wewe utalia mtoto humpeleke msikitini, kisha akiwa barobaro asema hili nalo haliswali kafiri, lakini hukumpeleka msikitini, wasema yuafanya fujo, na afanye fujo nyumba ya msikitini si kwako, ni kwa Mungu.
hukumpeleka, hukumzoezesha. True. So you want, yani si like you want watu wa encourage watoto kwenda msikitini, at least waone, cause pale msikitini kuna kama khairati fulani huwa zatokea, kama mfano kwaweza kukaingia mtu hana tende, hana chakula, but then mtoto aone yule babake ametoa tende amempa, ushaona?
Yeah. Waambiwa mtoto from a very young age ni kama sponge ya maji.
Yeah, absorb.
Yani it just absorbs. So whatever unawaonesha is what they will practice. Sasa wewe usiwe tuseme baba wavuta sigara kisha wa expect mtoto wako asishike sigara.
Kisha you expect asivute.
No, atavuta hata from a very young age.
True.
Ataona ile ile ambayo umeitupa ataishika ivute. Let's just be real.
Yeah.
Sasa ukitaka mtoto wako aswali, ukitaka mtoto wako ashike mila yako, aheshimu watu, ajue namna kuzungumza na mamake na babake, lazima wewe mwenyewe uwe wafanya hivyo.
True. There been any effort to preserve or revitalize certain customs that were at risk of being lost?
Sadly enough, if we're talking about Ramadan, are we talking about Ramadan customs or just customs in general?
Yeah, okay, tuseme customs in general.
Sadly enough, there are some effort, but the efforts are very, very minimal.
Okay.
I'm talking yani from a personal perspective. Mimi, like I mentioned, niko na hiyo business ya Genuine Leather Products, and one of the products ambao nauza ni something called makubadhi ya Siu. These shoes are shoes that were invented by our ancestors even before the Arabs came. So they are centuries and centuries old. Lakini, unfortunately, despite coming from Siu, a remote island in Lamu, they're not being made in Siu anymore. Zinafanywa Tanzania na watu wanaanza kujua kama makubadhi ya Zanzibar.
Okay. Oh.
Na wenye kutengeneza hao Zanzibar ni Wasiu walioenda kule.
Ni wasiu
Na hivyo viatu ilikuwa ndo viatu vya mabwana, viatu vafika mpaka Mozambique. Sasa vitu kama hivyo ni kitu ambavyo inakufa, elimu hizo zinakufa. Kama si ilikuwa wanachukua uzi wanatengeza nguo, yani kutoka kutengeza nguo hiyo, papers wanatengeza, ink wanatengeza, yani subhanallah ni yani community ambao it was very intelligent, very intelligent, a very strong civilization.
tangu from
Lakini because of minimal efforts, maybe from the government, maybe from the community, or sisi wenyewe tu hatutaki, youth hawatutaki kuchangamkia, but for some reason these things are dying.
Yeah. So you mean kama any craftsmanship? Okay, craft personship. Tukua feminist about it. No. But hii craft imekuwa inakufa, right?
Yes.
Na yani like ukiangalia hata Europe juzi nimeona wameonyesha things zimekuwa created by a craftsman na things that were created by someone holding a PhD. Yani ukiangalia yule craft person ame design the way ame design kile kitu, you love it more than hii kilotengezwa na mtu sijui ni architecture na madegree.
Amewezana.
I feel like hiyo ni a worldwide thing, but in Lamu being A place of rich history, tuseme si Lamu tu, the East Coast being yaitwaje, manake history huku it's where it started.
Yeah.
Kusema tu ukweli, ikiwa tuna misikiti ambayo ina vibla viwili, tuna yani we have a lot of things ambao they date way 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 back, zije tu ziwe all of a sudden sisi ni wajinga, it's high add up, the math is not mathing.
Yeah, it doesn't make sense.
So kwako wewe waona as youth pia to engage in haya mambo ya itwaje, ya kurudisha aidha kushona kofia, kufanya yale mashopatu, tuwe twapenda as youth, right?
Yeah, it's very important. Yeah.
Okay.
Because, yani, mimi in my opinion, it all dates back to colonization. Like all these issues started with that.
Oh, yeah.
Because colonizers actively tried to eradicate our history, to manipulate us to feel less than.
Okay. Yeah.
Sasa we were thriving civilizations. Kama for example, tunaambiwa one of the oldest cities in East Africa ni Mombasa. But ukisikia hiyo history inaanza when they were trading the Arabs and the Portuguese. Kwani how can you come to mahali ku trade if there was nothing?
There was no, yeah.
Lazima ilikuwa watu they were existing, lazima they brought something to that table.
And yeah. True.
So for me that was it. And yani sadly enough, yani the agenda was successful. Kwa sababu right now people do not pride themselves on, yeah, as Mwafrika, they don't pride themselves in coming from yani a rich ancestry of doing these things kama kutengeneza hizo viatu.
Yeah. As, yeah. True.
Like hiyo viatu is a very good example kwa sababu hizo viatu, it has something called medical reflexology according to modern science.
Okay.
Kumaanisha
Those days walikuwa na akili hiyo.
those days ilikuwa mtu anajua ehe, kutengeza viatu ambavyo ukivaa huumii miguu.
Yeah. How do you see the future of this tradition in the context of modernization and changing societal norms?
Mi naona there are two ways yani things could go.
Okay.
Kuko na a lot of growing interest in culture because there is a lot of mass production. Sasa people are on the lookout for those yani unique pieces, for those pieces crafted with love and care, all that.
Okay.
Sasa people can realize the importance for it, wakaiventure into it. Vijana tukachangamkia, wakaiventure, wakaiprotect, and they start producing and they could get very good market opportunities.
Yeah.
Or watu they might just sit by and say, "Ah, nani atanunua, nani atafanya?"
True.
They wouldn't want to risk.
True.
Sasa things could go either of these ways, na watu wasipo risk, then the knowledge would just die down like that.
Enyewe. So we really need to like the theme nimepata from wewe ni we yaitwaje, we need to revisit our history. Tujue, we learn from it and we be proud of it.
Exactly. Yes, exactly.
Yeah.
There's even a research paper that was done about the effects of colonization, of slavery that had, yani that these generations are still going through because they were passed down genetically.
Okay.
So babu yako ingekuwa ameendelea, babu yako, bibi yako ame go through any of these atrocities ama ameziona zikitokelea zinamwingilia kwa DNA kabisa, and wewe you still have those yani trauma to some extent.
Okay. Yeah, by the way.
So for you to heal accordingly, for you to be the better version of yourself, is to seek pride in who you are and what your ancestors truly were.
By the way. True.
Innovative, sustainable, na hizi mambo zote.
Crafts people, yeah.
Yeah, they were very, we had problems.
We were tulikuwa tushafika sisi.
Tukakuja tukadanganywa na mzungu, na mpaka leo people still have that, yani subconsciously tunajiona sisi duni. That is why there is colorism, that is why kuko na hair texturism.
We are less, yeah.
I don't know if that's the right word, but we still have yani wacha Uafrika as if it's a bad word.
Yeah. Ama yeah,
We una Uafrika, like what is Uafrika?
Uswahili.
Uswahili, Ucoast, there's that, well, Upwani, like what is it that you're talking about? We were a thriving civilization.
Yeah. We really were. Fatma, thank you so, so, so much. Siwezi kukuthank enough. Thank you for coming. Na isiwe, by the way, na isiwe the last kuja kwa podcast yangu.
Ni thank na hiyo chai ya coconut. Podcast. Inshallah.
We could come tuzungumzie mambo ya leather, tuzungumzie mambo ya Being a young profession, because you are an engineer, you know?
Definitely. Yeah.
We need to talk. There are a lot of things we can talk about being a woman in, yaitwaje, in Lamu, in, yani mambo mingi tunaweza zungumza.
Usiche. Science, STEM, Coast.
Isiwe the last day leo kuja kwa podcast yangu msichana.
Inshallah. Mimi uniwekee chai ya coconut ndo sharti langu.
Usijali, nitakuletea chai zangu ni nyingi.
Mwanzo zile chai tamu, especially cat juice. Nzuri, highly recommend to the ladies out there.
Huyo msichana.
Highly recommend cat juice, the best thing you could do for your health.
Is the answer to your problem.
Cat juice, cat juice please.
Mumesikia hiyo, si mimi nilosema.
Mimi ndio mmenena, nizengeani mimi. Isipowatengeza nizengeani mimi, lakini msinishtaki.
Thank you for listening till the end of the show from your lovely host Hindu Hussein, from your favorite podcast, It's Your Girl Hindu and Other Stories. Stay tuned for more amazing stories. Salut! Hey, how do you see the future of this tradition in the context of modernization and changing societal norms?
Mi naona there are two ways yani things could go.
Okay.
Kuko na a lot of growing interest in culture because there is a lot of mass production. Sasa people are on the lookout for those yani unique pieces, for those pieces crafted with love and care, all that.
Okay.
Sasa people can realize the importance for it, wakaiventure into it. Vijana tukachangamkia, wakaiventure, wakaiprotect, and they start producing and they could get very good market opportunities.
Yeah.
Or watu they might just sit by and say, ah, nani atanunua, nani atafanya?
True.
They wouldn't want to risk.
True.
Sasa things could go either of these ways. Na watu wasipo risk, then the knowledge would just die down like that.
Enyewe. So we really need to like the theme nimepata from wewe ni we yaitwaje, we need to revisit our history. Tujue, we learn from it and we be proud of it.
Exactly. Yes, exactly.
Yeah.
There's even a research paper that was done about the effects of colonization, of slavery that had, yani that these generations are still going through because they were passed down genetically.
Okay.
So babu yako ingekuwa ameendelea, babu yako, bibi yako ame go through any of these atrocities ama ameziona zikitokelea zinamwingilia kwa DNA kabisa, and wewe you still have those yani trauma to some extent.
Okay. Yeah, by the way.
So for you to heal accordingly, for you to be the better version of yourself, is to seek pride in who you are and what your ancestors truly were.
By the way. True.
Innovative, sustainable, na hizi mambo zote.
Crafts people, yeah.
Yeah, they were very, we had problems.
We were tulikuwa tushafika sisi.
Tukakuja tukadanganywa na mzungu, na mpaka leo people still have that, yani subconsciously tunajiona sisi duni. That is why there is colorism.
We are less, yeah.
That is why kuko na hair texturism. I don't know if that's the right word, but we still have, yani, wacha Uafrika as if it's a bad word.
Yeah. Ama, yeah.
We una Uafrika, like what is Uafrika?
Uswahili.
Uswahili, Ucoast, there's that, well, Upwani, like what is it that you're talking about? We were a thriving civilization.
Yeah. We really were. Fatma, thank you so, so, so much. Siwezi kukuthank enough. Thank you for coming. Na isiwe, by the way, na isiwe the last kuja kwa podcast yangu.
Ni thank na hiyo chai ya coconut. Podcast. Inshallah.
We could come tuzungumzie mambo ya leather, tuzungumzie mambo ya being a young profession, because you are an engineer, you know?
Definitely. Yeah.
We need to talk. There are a lot of things we can talk about being a woman in, yaitwaje, in Lamu, in, yani mambo mingi tunaweza zungumza.
Usiche. Science, STEM, Coast.
Isiwe the last day leo kuja kwa podcast yangu msichana.
Inshallah. Mimi uniwekee chai ya coconut ndo sharti langu.
Usijali, nitakuletea chai zangu ni nyingi.
Mwanzo zile chai tamu, especially cat juice. Nzuri, highly recommend to the ladies out there.
Huyo msichana.
Highly recommend cat juice, the best thing you could do for your health.
Is the answer to your problem.
Cat juice, cat juice please.
Mumesikia hiyo, si mimi nilosema.
Mimi ndio mmenena, nizengeani mimi. Isipowatengeza nizengeani mimi, lakini msinishtaki.
Thank you for listening till the end of the show from your lovely host Hindu Hussein, from your favorite podcast, It's Your Girl Hindu and Other Stories. Stay tuned for more amazing stories. Salut!